Bana, Team Power Breakfast ya Clouds FM imefunga safari mpaka Zanzibar kwenda kuzungumza na Zanzibar Finest Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto. Amefanya hivyo na asubuhi ya leo amefanya exclusive interview na yeye na ameweza kufunguka kauli tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kimemsababisha yeye kuwa nje ya Yanga mpaka hivi sasa, lakini ikiwa mkataba wake bado unaendelea. Kauli zimekuwa ni nyingi, lakini nitakusogezea kauli chache ambazo zimetoka kwa Feisal mwenyewe kwenda kwa Yanga na yale yote ambayo yanaendelea. Feisal amenukuliwa akisema, shida yangu na Yanga sio maslahi ya kimkataba, lakini nilikaa na Yanga mezani masaa 6, hatukufikia muafaka. Ugali na sukari nilikula kabla ya udhamini huu. Mtu kapewa macho matatu anamuita mama yangu andazi. Hersi akiondoka Yanga, mimi narudi Yanga sasa hivi. Hakuna timu inanitaka ila siwezi kurudi Yanga. Niliambiwa nauza mechi, sina tatizo na Yanga kama timu, na tatizo na rais wa timu, anamzungumzia Engineer Hersi na kauli zingine nyingi. Na hapa sio mwongeaji sana, hizo kauli ni kauli ambazo ameziongea Feisal mwenyewe, so nimekusogezea pia hapa uweze kuzishuhudia na kuniandikia maoni yako hapo. Unaliona wapi soka la Feisal mara baada ya hiki ambacho kinaendelea?
Hii issue ya andazi si ni ya juzi.
Ndio.
Nyuma kule mama alitukana kwa sababu gani?
Kwa sababu alisema kwamba Fei kashakula ugali na sukari. Lakini ugali na sukari sijala kipindi hichi ambacho sasa hivi upo na uzame nchini. Nimekula ugali na sukari nyuma. Kwa hiyo mkubwa kaongea vile kwa sababu ya uchungu. Na alikuwa anajua matatizo ambayo mimi ninayopitia katika club.